Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusimame kidogo, naomba tusimame kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Taimba wimbo wa kuabudu kwa dakika kama mbili ili kuiandaa mioyo yetu kwa ajili ya kupokea chakula cha roho. Naomba usipige vyombo, naomba taimba tu kawaida. Ila naomba utoe sauti yako utakapokuwa naimba wimbo huu. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Hebu toa sauti yako, ile sauti ambayo Mungu amekupa ya kwamba hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Uweza wako ni wa ajabu, fadhili zako ni za ajabu. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Amen. Hebu mpe Yesu makofi mengi kabisa. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa kwa ajili ya kusimama madhabahuni kwake kunena siri yake iliyositirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha tarehe ya leo ya tarehe 26. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi walitamani kuiona siku ya leo lakini hawajaiona. Wamelala umauti. Lakini mimi na wewe Mungu ametupa kibali kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe ushuhuda kwa ufupi tu kwamba leo hivi ninavyosimama madhabahuni kwa Bwana, kwamba nimepigiwa simu jana saa 2 za usiku kwamba yuko shemeji yangu mmoja kutoka kule Dodoma ambaye ni mme wa dada yangu mkubwa, ambaye siku ya harusi wale ambao nilimsimamisha kwamba naomba asimame dada yangu mkubwa akifungua mimba, akasimama mkamuona ameondokewa na mume wake jana usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile ndugu kipindi natoka Dodoma, kabla sijapanga safari kuja Dar es Salaam, nilimwenda nyumbani nikawa namshuhudia habari za Yesu, lakini akawa hanielewi. Nilijitahidi sana kumuelimisha habari za mbinguni kwa sababu alikuwa afya yake sio nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini jana akawa amelala mauti. Bwana asifiwe sana. Hata hapa ilipo ndugu zangu wengine wameondoka, wako njiani kuelekea Dodoma. Bwana asifiwe sana. Mimi niliwaambia kwamba mimi nitakuja kesho kwa sababu tuna kikao na semina. Bwana asifiwe sana. Ndio kwamba nataka niweze kukwambia ambao bado una neema ya kuishi. Bwana asifiwe. Na wewe ambao umeokoka, hebu usimwache Yesu. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Biblia inasema kwamba haujui siku wala saa atakayokuja Bwana wenu. Biblia inasema kwamba saa msiyozani mwana wa Adamu yafanya nini? Yuaja. Sasa leo unamsindikiza mwenzako kwenda kaburini, lakini je, wewe itakuwa ni lini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi somo letu litakuwa ni fupi sana, kwamba pamoja tumejifunza mengi, lakini somo letu ambalo Mungu ametupa mchana wa leo, tutajifunza habari ya kanisa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninaamini tunaingia mwaka 2022 kwamba lazima tuwe na nguvu nyingine mpya. Tuko kwenye changamoto nyingi za dunia, tunapitia mengi magumu ya kutukatisha tamaa, lakini kama hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi kuyashinda yote.
Tutaishia njiani. Bwana asifiwe sana. Kabla Yesu hajapaa mbinguni, aliwaambia wale mitume 11 na wale 120, akasema msitoke hapa mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu kwa nani? Kwa Baba. Maana pasipo huyo Roho Mtakatifu ninyi hamuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kanisa pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda dhambi. Maana sasa hivi shetani ameshaipaka dhambi kiwi na inang'ara, inaonekana kama ni nzuri na inawavuta hata watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama hutakuwa na nguvu utashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 63 ule mstari wa kwanza na wa pili. Taenda haraka haraka sana kulingana na muda wangu mdogo mno. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma neno la Mungu linasema kwamba E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Kuna ukame na kuna uchovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukame na kuna nini? Na kuna uchovu. Nchi isiyo na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapita katika maisha ya ukame. Kuna ukame wa kiroho na kuna kuchoka kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi alipita kwenye nchi ya ukame, maana yake roho yake ikachoka, ikazimia. Daudi akasema nafsi yangu inakuonea kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unapopita kwenye ukame wa kiroho inafika wakati unachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ukame wa kiroho unapoingia tayari huwa kuna kiu zinainuka. Kuna kiu, maana unapokaukiwa, Bwana asifiwe sana, unajisikia kiu. Bwana asifiwe. Sasa ziko kiu za aina nyingi. Sasa mimi nataka niweze kufasiri kiu za mwili, kwamba kuna watu wanapopitia kwenye ukame wa kiroho, maana wanapoishiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kiu za mwili huwa zinaingia. Unaweza kushangaa mtu anaanza kuhisi kuzini, anaanza kuhisi kunywa pombe, anaanza kuhisi hata kutukana, maanake nafsi yake imekaukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwili wangu unakuonea shauku katika nchi kame na uchovu. Hebu mwingine afungue Yohana 7:37 na mwingine afungue Isaya 44 ule mstari wa 3 na 4. Bwana asifiwe sana. Twende haraka haraka, tutafika kwenye lengo letu tuzuri ambao Roho Mtakatifu atatufikisha. Ukame wa kiroho na kuchoka kiroho. Hebu naomba soma kama umeona Isaya 44 ule mstari wa 3 na wa 4 na Yohana 7:37. Soma kwanza Isaya. Neno la Mungu linasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu na vijito vya maji mahali pakavu, nami nitamwaga Roho wangu juu ya wazao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 7:37, naomba liona some.
Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 44:3, Biblia inasema kwamba tazama nitamimina maji mahali palipo pakavu na mito ya uzima itabubujika Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasimama katika Yohana 7:37 kwamba mtu yoyote aliye na kiu na aje kwangu anywe, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya uzima itabubujika ndani mwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kanisa linapita kwenye ukame wa kiroho. Kuna wakati mtu anakaukiwa, zile nguvu za kushinda dhambi zinamuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile nguvu za maombi zinamuisha, zile nguvu za kuja kanisani zinamuisha. Maana lile bubujiko la kusonga mbele linaisha. Haleluya. Lakini tayari Bwana Yesu mwenyewe anasimama anasema, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe, maana mito ya uzima itabubujika ndani mwake. Mpe Yesu makofi kabisa. Na kanisa linahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mabinti wanahitaji wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili washinde dhambi. Vijana wanahitaji wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili washinde nini? Dhambi. Yaani bubujiko liwe ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu soma Wakorintho wa kwanza sura 14 ule mstari wa 15 mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine afungue Yoeli sura ya 2 ule mstari kama wa 22 na 23. Hebu tuanze na kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 15. Mwingine afungue Yoeli 2:22 hadi 23. Hebu soma.
Imekuwaje? Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Amen. Paulo anasema imekuwaje? Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa nini? Kwa akili. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa nini? Kwa akili. Sasa hivi kwa sababu kanisa bubujiko limekwisha kati ya wengi sana, hata maombi ya roho yamekuwa hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasisitiza kanisa la Korinto kwamba waombe kwa roho, waimbe kwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tayari hilo bubujiko limekwisha ndani ya kanisa. Wengi wamekuwa wakiomba kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Yoeli.
Yoeli
Anzia mstari wa 22, hebu endelea mbele huko mpaka nitakapoishia hapo.
2:22.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yoeli 2:22. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Na huo mti unazaa matunda yake.
Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika na kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi kwa watu wa bara huwa kuna mvua zinaitwa mvua za kupandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Zile mvua zinaitwa mvua za vuli. Manake mkulima huwa anaangalia zile mvua za kwanza. Na kwamba mpaka sasa hivi sisi Dodoma mvua za kwanza hazijanyesha. Kwamba hata nilipokuwa napanga safari ya kuja huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba hivi nikikuta wenzangu mvua za kwanza zimeshanyesha itakuwaje? Maana tutakuwa tumepishana na wenzangu. Maana wenzangu watakuwa wamepanda tayari, watakapokuwa wamepanda tayari mbegu za nini zitaota. Halafu zitakuja mvua za masika za kumwagilizia mvua ili mazao yaendelee kufanya nini? Yaendelee kukua. Sasa Mungu anawaambia taifa la Israeli kwamba nitawanyeshea zile mvua, mvua za vuli na mvua za masika kama hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mvua za vuli ni zile mvua za kwanza, yani unapanda mbegu halafu inaota. Halafu mvua za masika ni zile mvua ambazo zinaanza kunyesha saa 6 za usiku mpaka kesho saa 6 za mchana. Haleluya. Hizo zinaitwa mvua za nini? Za masika.
Mvua ambazo zinanyesha kidogo kidogo, maana zinainyeshea ardhi, ardhi zinashiba. Hata kama mvua itamaliza wiki mbili, bado ule unyevu unakuwa upo, kwa sababu mvua imenyesha masaa 24. Hiyo inakuwa na nini? Mvua za masika. Sasa kanisa lazima lipandwe katika neno na limwagiliziwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mtu anapoanza kuomba, yale maombi yake yasiyo maombi ya dakika moja wala dakika mbili, maana anaomba maombi ya Roho hata masaa 6. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema kwamba nitanyesha mvua kama hapo kwanza. Manake mtu anapookoka huwa kuna nguvu, ile nguvu, yani ile kiu ya kuokoka, ile kiu ya kumjua Mungu. Unaweza kushangaa ibada zake zinakuwa ni za kila siku, maombi yake akianza kuomba masaa 3. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu anapotoka kwenye neno, Roho Mtakatifu ametoka, amekaukiwa, huyu mtu anashangaa hata ibada anakuwa haji. Maombi yake ni ya dakika 2-3, kisha anza kupiga miayo kwa sababu ameshakaukiwa. Huyu mtu kama mwanzo alikuwa ni mtoaji, maanake ule utoaji umeshakauka ndani mwake. Huyu mtu anaanza kupiga miayo. Huyu mtu kama alikuwa ni muombaji, anafunga masaa 24, anafunga siku 2, anafunga siku 3, lakini afika wakati huyu mtu anakaukiwa, hata masaa 12 anamshinda. Maanake huyu mtu anahitaji amwagiliziwe maji ya Roho Mtakatifu ili iwe kama hapo kwanza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nitamimina mvua za vuli na za masika kama hapo kwanza. Haleluya.
Amen.
Ndio tunahitaji kanisa liwe kama kwanza, kama lile kanisa la Pentekoste, lile kanisa ambalo Biblia inasema kwamba kanisa lilikuwa na mshindo mkubwa, hata wale wakina Herode wakawaambia kina Simoni kwamba mji mzima wa Yerusalemu tayari mmeeneza mafundisho yenu, tunaomba muondoke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana walitikisa ulimwengu wa kipindi kile. Ukisoma Biblia inasema Petro akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, akiwa amejaa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu, akaamuru kiwete kwamba nakuamuru simama kwa jina la Yesu. Lakini leo hii watu waliookoka hata mapepo wanashindwa kuyatoa kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu hawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza nguvu zote. Hakuna nguvu inayozidi nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini leo watu waliokoka wameshindwa hata kukaa na wachawi kwa sababu nguvu zao za Roho Mtakatifu hamna. Wachawi wamekuwa wakiwaonea, wamekuwa wakikaliwa usiku na wachawi. Tayari hata wale waliokoka wamekuwa wakipagawa na mapepo. Haya mapepo yametoka, yamepita mlango gani? Maana tayari wameshakaukiwa, tayari nguvu ya kiroho imekwisha, wamebakia wakavu. Tayari shetani amejenga viota kwenye mioyo yao. Hawa watu wanahitaji waonyeshewa mvua za vuli na za masika. Ndio unashangaa watu waliookoka, unashangaa mtu kabisa hana hofu, anazini, hana hofu, anatukana. Huyu mtu anaitwa ameokoka. Huyu mtu amekaukiwa, yani tayari ndani mwake kuna ukame. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anahitaji kunyesheshwa mvua, tena zile mvua za masika ambazo zinatakiwa zinyeshe kuanzia saa 8 za usiku mpaka saa 7 za mchana. Tayari moyo wake ujazwe bubujiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tumalizie na somo la mwisho kwamba tusome Luka 11:19 na mwingine Matendo ya Mitume sura ya 2 mpaka mstari wa 4. Hilo Luka 11:19 11:19 nitasoma mimi mwenyewe haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. 11:19. Neno la Mungu linasema, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je huwatoa pepo kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudie, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha yake alindapo nyumba yake vitu vyake salama, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye alipomwendea na kumshinda amnyang'anya silaha zake. Sasa tayari kanisa lazima tuwe na nguvu za kumshinda adui ambaye ameshajitengenezea himaya yake kuweka salama. Kaweka mapepo yenye nguvu, kaweka wachawi wenye nguvu, kaweka waganga kienyeji wenye nguvu. Kama ni kwenye mtaa wako, kama ni kwenye mkoa wako, kama ni kwenye mji wako, Biblia inasema kwamba huwezi ukaenda kuchukua mateka wake ikiwa huna nguvu za kumshinda yule mtu mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, tuweka kama huna nguvu za Roho Mtakatifu usimkemee mchawi, manake mchawi atakuua. Kama huna nguvu za Roho Mtakatifu usijitangaze kanisa mtaani kwako kwamba mimi wachawi hawaniwezi. Maana unaweza kushangaa kesho asubuhi unajikuta uko kwenye paa la nyumba. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu mwenye nguvu ajitengenezee ulinzi na kujiwekea usalama pamoja na nyara zake, anatakiwa apatikane mwenye nguvu zinazomzidi yeye ili amnyang'anye silaha zake, halafu aweze kuchukua wale mateka wake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutawalaumu walevi mitaani, tutawalaumu wazinzi mitaani, tutawalaumu wafuga majini, kwa sababu wale ni mateka. Na yule mwenye nguvu, tunataka tuwe na nguvu zinazozidi yule mwenye nguvu aliyewateka ili tumnyang'anye wale mateka. Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Nguvu hizo zitatoka kwa nani? Hizo nguvu zitatoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kanisa limwagiliziwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu soma Matendo ya Mitume 2.
Tendo 2 mstari.
Anza wa kwanza mpaka wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya.
Amen.
Nimesema katika ile Wakorintho wa kwanza 14 ule mstari wa 15 kwamba nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili pia. Hiyo ni ahadi ya Bwana Yesu, anawaambia mitume katika ile Matendo ya Mitume 1:8, anasema kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ili uwezo utokao juu kwa Baba toka kupaa kwa Yesu mpaka kushuka kwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni siku ya 50. Na ile siku ya 50 walikuwa juu kwenye gorofa wakienda kumwabudu Mungu, wakienda kusubiri ile nguvu ambayo Bwana Yesu aliwaambia waisubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tayari siku hiyo ya 50 ya Pentekoste ambayo ilikuwa ni siku ya Wayahudi, Biblia inasema wakiwa wanaenda kuabudu, ukatokea uvumi, yani upepo, yani kama mshindo ukatokea ukaishuka ile nyumba. Ulipoishuka ile nyumba, watu walijikuta tayari ndimi zao zinagawanyikana. Watu wanaanza kuomba kwa lugha nyingine, wanaanza kuomba kwa lugha ambayo hawaielewi. Ndio maana sisi tunaita kanisa la kiroho, sio kanisa la kiroho, maana ni kanisa tunaoongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio kanisa lazima maombi yako mengi yawe ni maombi ya Roho. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:14-2, Biblia inasema kwamba anenee kwa lugha huwa hasemi na watu, bali huwa anasema na Mungu maneno ya nini? Ya siri, maana hakuna anayesikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi fulani nilipokuwa nyumbani, kuna binti moja jirani yangu, mtoto wa jirani yangu yuko pale Makutupola pale. Sasa wana fellowship zao kule kwenye kambi yao. Sasa ile binti yeye alivyokuwa ananiambia kwamba katika zile fellowship zao kila mtu aliandika mahitaji yake. Sasa yeye sio Mpentekoste, anasema nikaandika mahitaji 10, lakini mojawapo nikaandika na mimi natamani ninene kwa lugha. Juzi hiyo wakawa wanaendelea na maombi yao ya kifellowship, tayari ile binti akajazwa Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho Mtakatifu hajaokoka, ni mcha Mungu tu, ni mtu wa dini na bado tabia zake ziko vile vile, lakini alichokiomba Mungu siku akamthibitishia kwamba Roho Mtakatifu yupo pamoja kwenye dini yao. Huwa anapinga kujazwa Roho Mtakatifu, lakini Mungu siku akamthibitishia. Alianza kunena toka saa 1 za usiku mpaka saa 5 za usiku. Mama yake wakampigia simu, anajifanya mcha Mungu, Amekemea kwenye simu kama anafikiri mtoto wake na mapepo, wakapigia simu mchungaji wao, kemea kemea, hamna. Ilibidi mama yao akaja nyumbani kwangu kunigongea mlango kwamba mchungaji, hebu naomba usikilize, mwanangu anaomba maombi, maombi yenyewe siyaelewi, hebu naomba unisikilize. Kaanza kuomba saa 1 mpaka sasa hivi saa 5, hebu naomba usikilize. Wakapiga simu. Nilipoanza kusikiliza nikasema, mama, huyu ni Roho Mtakatifu, msimkemee, mwache aseme naye. Yawezekana kuna vitu anataka kumfanyia kwenye moyo wake, yawezekana kuna vifungo anamfungua huyo binti yako. Nikamwambia na wale ndugu zake ambao wako naye kwenye kambi moja huko, nikamwambia mwacheni, hata kama atakesha naomba mpaka asubuhi, msikemee. Binti aliomba mpaka saa 11 katika roho. Haleluya. Yaani katika kunena kwa lugha. Ndio Paulo anawaambia kanisa la Wakorinto kwamba tamanini sana karama za rohoni na kunena kwa nini? Na lugha.
Lugha.
Pentekoste siku ya 50, sasa wote walikuwa mahali pamoja kama hivi. Sasa ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo, ukaijaza nyumba yote. Wote wakaanza kusema kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyowajalia. Yaani upepo ukashuka, yaani uvumi. Unajua Mungu namna utakavyomjua, yani viwango utakavyomjua Mungu ndivyo atakavyojitokeza. Unajua Biblia inasema kuna watu wengi hawanijui. Ukisoma Isaya 1:2 anasema kwamba punda ajua bwana wake na ng'ombe ajua kibanda cha bwana wake, lakini Israeli hawanijui. Sasa kuna watu wengine bado ni wa Pentekoste lakini hawamjui Roho Mtakatifu, hawajui namna ya ujio wa Roho Mtakatifu. Unaweza kushangaa Roho Mtakatifu anamjaza mtu, unashangaa na kukemea, toka pepo, toka pepo. Kumbe sio pepo, kumbe ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kwamba lazima tumjue Roho Mtakatifu namna anavyowajaza watu, ili kwamba tujue kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, kwamba huyu ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, wana wa Israeli walipomwambia Mungu Musa kwamba tunataka tukaongee na Mungu wetu, Mungu akamwambia jitakase siku tatu. Walipojitakasa siku tatu, Musa akasema sasa twendeni mkamuone Mungu wenu. Tayari walipofika pale kwenye mlima Sinai, ujio wa Mungu ulikuja tofauti. Wana wa Israeli mpaka walimkimbia Mungu, wakasema nenda kaseme naye mwenyewe, maana alikuja kwa maradi, maungulumo, ile miamba kupasuka, hata mlima kutikisika. Ilibidi wana wa Israeli wakimbie. Hata kuna ujio mwingine wa Roho Mtakatifu unaweza kushuka ndani ya kanisa. Tena wewe mwenyewe mpendwa, unaweza kumshangaa mpendwa mwenzako namna atakavyopokea nguvu ya Roho Mtakatifu tofauti na wewe ulivyoipokea. Ukaanza kushangaa kwamba he, huyu amepagawa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mkutano fulani pale kanisani kwetu, watu walijazwa Roho Mtakatifu, watu walikuwa wanabilingita kama tairi mpaka kule mlangoni.
Amen.
Halafu tunaenda tunamzuia, anarudi na bilingita kama tairi, kama wacheni, wacheni watu hao walikuwa kuna vifungo vizito, acha Roho Mtakatifu awashuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, tegemea kupokea Roho Mtakatifu mchana wa leo.
Tegemea kupokea Roho Mtakatifu mchana huu.
Hebu jiambie kwamba ninatamani, nina kiu, nimiminiwe maji ya Roho Mtakatifu.
Natamani nimiminie Roho.
Hebu naomba tusimame, naomba tusimame.
Amen.
Naomba tusimame. Biblia inasema kwamba tazama, nitanyesha mvua za vuli na mvua za masika kama hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nimesema mimi leo nitaimba mimi mwenyewe, naomba vyombo msisumbuke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba tunyoshe mikono wote. Tunyoshe mikono wote. Hebu tunyoshe mikono yote. Tunataka tuimbe wimbo huu wa Roho. Tunataka tumpokee Roho Mtakatifu. Hebu toa sauti yako. Sauti yako ndio itakayosababisha Roho Mtakatifu ashuke. Hebu toa sauti yako. Toa sauti yako kwenye maombi. Unapoanza kuomba, paza sauti. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Hebu paza sauti yako, usifiche hiyo sauti. Una kama wewe Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe.
Hakuna
Uweza wako ni wa ajabu, fadhili zako ni za ajabu. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Hebu fungua moyo wako, Mwambie sina mwingine Yesu, ninaomba unimiminie maji ya Roho yako Mtakatifu. Nina kiu, shetani amenijaza kiu za uovu. Mwambie Yesu nijaze.